Habari ya wakati huu kwa wewe ambaye unatazama makala hii fupi, nikukaribishe sana kutazama kwa ufupi tukio kubwa ambalo limetokea hivi karibuni kuhusiana na kilele cha mwanamke mshindi, mwanamke wa nguvu, mwanamke fundi, ambacho kimefanyika kwa maandalizi makubwa na kituo cha TV cha Channel 10 hapa Dar es Salaam. Tukio hilo lilifanyika katika makao makuu ya kituo hiko Dar es Salaam, maeneo ya Mnazi Mmoja. Naye mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited Dr. Elizabeth Kilili alikuwa miongoni katika washiriki au waalikwa, lakini pia akiwemo ni mdhamini mkuu wa mashindano hayo kwa mwaka huu 2022. Naitwa Freedom Dickson Leoko ninayekusimulia makala hii. Kuwa nami moja kwa moja kutazama tukio hili mwanzo hadi mwisho. Maadhimisho ya kilele hiki cha mwanamke fundi yana dhumuni la kutambua mchango mkubwa kwa wanawake wanaofanya kazi katika sekta mbalimbali hapa nchini, ikiwemo kilimo, siasa, ufugaji, elimu na siasa pia. Lakini hapa siku hii ya leo anatafutwa mwanamke fundi, mtaalam wa kusuka au msusi anayetumia spidi kubwa sana katika kusuka, lakini pia na kutazama kwa namna gani anavyoweza kuendana na kasi ya vile jamii inavyohitaji. Kabla ya shindano hilo kuanza moja kwa moja, tulianza na burudani fupi kutoka kwa kikundi maalum kabisa cha ngoma za utamaduni, na hapa shuhudia baadhi ya washiriki wa kiserebuka kutokana na midundo hiyo ya kiasili kutoka hapa nchini Tanzania.
Akiwika mwanangu, haya mwanangu, oya akiwika mwanangu, mwanamke fundi hoye, oya oya mama we, akiwika mwanangu, ona wapi, oya mama we, akiwika mwanangu, haya oya mama leo akiwika mwanangu, sheba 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 weweya. Ay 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 ay. Yuko wapi kibiriti ngoma mama baba ya ya ya.
Na mara baada ya kupata burudani hiyo kutoka kwao Kibao Kata na watu kuburudika kweli kweli, hatimaye muongozaji wa sherehe hiyo alitambulisha wageni waliopo hapo na kile kinachotakiwa kufanyika. Lakini kwanza, kabla ya tukio hilo kufanyika, alimkaribisha mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited Dr. Elizabeth Kilili, na hapa Dr. Elizabeth Kilili anafafanua kwa nini wasusi hawa wakati wanapoanza kazi yao ya kusuka au kazi ya ususi hutumia shampoo bora kutoka Grace Products Limited pamoja na mafuta ya Grace Avocado na sio bidhaa nyingine.
Alishaosha kupitia shampoo, lakini vile vile mafuta yanayotumika ni kutoka Grace Product. Kwa dakika moja ataelezea Grace kwa nini shampoo hii imetumika na kwa nini hata wewe unayotutazama uweze kuitumia.
Assalamu alaikum.
Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited, ni mtengenezaji wa vipodozi vya asili. Unajua unatakiwa uwe wa asili zaidi kama mimi unavyoniona. Na nimefurahi sana kwanza kwa mnenaji wa kwanza alichoongelea kwamba unatakiwa kuwa msafi, lakini pia unatakiwa kuwa mbunifu. Na usafi ni kitu ambacho kinaweza kukuletea wateja wengi katika saluni yako, na unatakiwa uonyeshe kwanza wewe kuwa msafi kuanzia kwenye nywele yako mpaka kwenye ngozi yako, lakini pia hatupendi viharufu harufu, na ndio maana tumetengeneza Grace Vipodozi hivi hapo unavyoviona, na ninaamini kwamba shampoo hii kwenye masaluni imekuwa ni shampoo nambari 1, na ukiangalia pia imeweza kujipatia ubora wa viwango vya kimataifa. It means kwamba Grace Herbal Shampoo and Conditioner ni shampoo ambayo inafaa sana kutumika kwenye nywele zetu, ziwe nywele zenye dawa, nywele ambazo hazina dawa, lakini na shampoo hii ina uwezo mkubwa wa kuinyambulisha nywele yako. Hata unapokuwa unamsuka mtu ambaye amekuja kwako kusuka, huwezi hata kuchanika chanika vidole, kwa sababu nywele yenyewe inakuwa tayari imeshanyambulika. Lakini pia hata mafuta ni mazuri pia, yanalainisha nywele. Nywele iwe na dawa isiwe na dawa, lakini ukitumia mafuta haya, hata nafikiri na nyinyi wenyewe wasusi hapo ni mashahidi sana. Kwa hiyo niendelee pia kuwashauri kwamba muendelee kutumia shampoo nzuri, shampoo bora ambayo imetengenezwa na kampuni ya Grace Products. Sio kila shampoo ni shampoo, na nataka leo nikupe tu homework ukaifanye ukiwa kwenye saluni yako. Chukua shampoo ya Grace ilambe, chukua na shampoo nyingine ilambe. Kuna kitu utakiona hapo cha tofauti. Ukikiona tu cha tofauti, utajua kwamba hii si shampoo bora kutumia kwenye nywele. Karibuni sana.
Baada ya ufafanuzi huo kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, mara moja mashindano hayo ya ususi yakaanza kwa ajili ya kutafutwa mwanamke fundi ambaye anaweza kuwa fundi kweli kweli katika msuko aina ya Rihanna. Washindi hao walipewa dakika 30 tu ya kuhitimisha zoezi lao hilo, na masharti yalikuwa hata kama haujamaliza kusuka, ili mradi wanaangalia kwa namna gani umesuka mtindo ule ambao unatakiwa, maarufu kama wa Rihanna, lakini pia kwa jinsi gani unaweza kuwashawishi majaji ili waweze kutoa alama zao na kuibuka mshindi. Na hatimaye mshindi akapatikana.
Mama wanapiga kelele kidogo. Sijasikia twende kofi moja kwa mama yake, makofi mawili kwa Umi Mwalimu, makofi matatu kama unajikubali. Piga makofi mengi kwa Mama Samia. Piga makofi, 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 twende tena, piga makofi, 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 twende tena, piga makofi, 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 twende tena, piga makofi, makofi, makofi. Yani
Baada ya kutangazwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, hatimaye Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, yeye ndo alikuwa mdhamini mkuu wa mashindano haya, kuanzia kuwavisha washiriki, lakini na baadhi pia ya wafanyakazi wa Channel 10 mavazi waliovaa walikuwa wamedhaminiwa na Grace Products Limited. Lakini pia hata wote ambao wameshiriki mashindano hayo kama unavyoona pichani wamependeza kwa mavazi mazuri kutoka kwao Grace Products Limited. Ukafuata wasaa wa zawadi, na hapa wakapata vifurushi vya kutosha ambavyo wenyewe wanakili hawatoweza kusahau maishani mwao. Grace Products imewajali sana, kuanzia mshindi wa kwanza, wa tatu, lakini na washiriki wote pamoja na watazamaji waliofika siku hiyo wakapata zawadi. Tujione jinsi ilivyokuwa.
Zoazoa is the way to go.
Mara baada ya kugawa zawadi hizo, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited Dr. Elizabeth Kilili akapewa nafasi nyingine pia ya kuelezea baadhi ya bidhaa ambazo zinatengenezwa kutoka kwao Grace Products Limited.
Sasa tuje kwenye zawadi nyingine. Mwongozaji, hebu tuambie kwanza uzoefu na ubora wa shampoo ambao umewatia zawadi kutoka kwako tafadhali, na zile sabuni na shampoo kabla sijapata nafasi ya kwenda kuketi.
Ya, nafikiri nimeongea hapo mwanzo uzuri wa shampoo, nisingependa nirudie tena, lakini nikaongea na uzuri wa mafuta. Lakini pia kwa nyinyi wasusi niwapongeze sana kwa kitendo ambacho mmekifanya leo. Naamini kwamba majaji hakuna aliyemwonea, haki imetendeka. Lakini nipende pia kusisitiza kwamba tuna lotion pia kwa ajili ya usafi zaidi, inasaidia vikwapa, unakuwa na harufu nzuri. Lakini pia kuna sabuni za zoazoa ambazo kila kitu nimeweka humo. Lakini pia kuna dawa za meno kwa ajili ya usafi wa kinywa chako. Unapokuwa unaongea na mteja wako, unatakiwa hata kinywa chako pia nacho kiwe safi. Kwa hiyo Grace Products imejikamilisha katika nyanja zote, kuanzia kwenye nywele, kwenye mafuta, kwenye mwili, unakuwa smart muda wote. Kwa hiyo natamani kwamba hawa ambao washindi wa leo wanaenda kuwa mabalozi wakubwa sana, na nipende kuahidi pia, natamani siku moja nzuri kabisa niandae special kwa ajili ya wasusi wote, yani masaluni yote, ili niweze kuzungumza nao zaidi kuhusiana na shampoo. Shampoo sio kila shampoo nimesema ni shampoo, bali kuna shampoo ambayo ni bora zaidi ambayo imetengenezwa na kampuni ya Grace Products. Na nataka kurudia tena, nataka leo ukafanye homework, kaonje shampoo, yani lamba tu kidogo, alafu lamba na zingine. Naamini siku tukikutana utajua ubora wa shampoo ya Grace uko wapi.
Naam, haswa hawatomsahau. Na Dr. Elizabeth Kilili amesema wazi kabisa waende wakajaribu bidhaa za Grace na bidhaa nyingine, wakiangalia ubora uliopo, lakini pia na unafuu wa maisha yao kwa ujumla. Lakini washiriki wa mashindano hayo, hasa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, wanazungumziaje kuhusiana na bidhaa za Grace na shindano kwa ujumla jinsi lilivyokuwa? Hawa hapa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wanazungumza kwa kina.
Kwa jina naitwa Hafsa Shomari Nashiri. Natokea maeneo ya Kigamboni kwenye saluni ya Mama Bula Hairdressing Saluni, nikiwa kama mmiliki wa saluni na mfanyakazi pia. Leo ilikuwa ni maadhimisho ya mwanamke fundi wa kusuka. Nimeweza kutwaa nafasi ya kwanza. Nimepata zawadi dryer ya juu, nimepata tray, bidhaa za Grace Saluni, shampoo na kadha wa kadhalika. So nasema asante sana. Pia nina furaha isiyo na kifani. Napenda kuzungumzia juu ya Grace Product. Hizi bidhaa ni nzuri sana. Ukitumia mafuta ya Grace yanaondoa muwasho kwenye ngozi, yanajaza nywele. Pia shampoo yake ina conditioner ndani yake. So ukioshea nywele zinakuwa na unyevunyevu, zinakuwa hazijifungi, ziko vizuri sana.
Nimefurahi sana kwa kupata nafasi hii kwa sababu washiriki tulikuwa wengi, lakini Mungu amenisaidia nimeshinda na mimi nimepata nafasi kati ya wale waliokuwa wanatakiwa kushinda. Kwa bidhaa za Grace, kwa jinsi leo nilivyotumia, bidhaa nzuri sana. Mafuta yake kwanza malaini, hayana mikwaruzo, yako soft kabisa, yani pia ni mafuta mazuri.
Hivyo. Kwa hiyo leo kwanza nimeenjoy kwanza ile kumuona kama huyu, huyu ndo anotengeneza namuonaga kwenye TV, ndo zile gloss zake nzuri. Nitaamini vipi hizi ni ili nizinunue zile vishampoo vyake, mafuta yake uji, nitaamini vipi? Basi leo ndo nitazidi kuamini kwamba kwa kuwa nimemuona na nitaenda kuvitumia, na shampoo yake pia na imani ndo tangu nianze kujifunza, tangu nipo chuo cha saruni, tangu nilivyopewa cheti nilikuwa naisifia sana na ndo ninaitumia sana na ipo juu sana, ndo sijaoneshwa shampoo nyingine au mafuta mengine zaidi ya yake. Kuna shampoo fulani siwezi kuitaja kiwanda au siwezi kuitaja ikoje, lakini ile shampoo ukitumia Zinakatika sana nywele. Lakini hizi shampoo hizi hata sisi ukija kwenye ofisi zetu pale kwa John K Saruni utakuta hili dumu tunasambaziwa hizi shampoo nzuri. Kwa hiyo hazikati nywele. Yaani zile shampoo ukiosha zinanyoa kabisa nywele. Kwa hiyo hii hapa ni mteja anakuja anauliza, unatumia Mega? Unatumia shampoo ya Grace? Nikamwambia ndio. Basi nikimtajia hata 20,000 30 kwenye saruni yetu anatoa. Lakini ukimwambia mimi natumia shampoo labda ya 100, mimi natumia shampoo ya hivi, anakuambia mimi sipendi na hama kwenye hiyo nani. Mimi nawaambia Grace ni sabuni nzuri au shampoo nzuri au ni mafuta mazuri, kwamba hayachubui ngozi, haikati nywele kwa upande wa shampoo, haibadilishi rangi kwa upande wa mafuta. Umeona? Ni shampoo nzuri, ni mafuta mazuri, ni kampuni nzuri. Kwa hiyo asitokee mtu akakushawishi tumia hiki, tumia hiki. Unajua sasa hivi wengi ni wezi, wanakuambia fanya hivi, fanya hivi, kumbe hamna kitu. Mimi tangu nijue ni mzuri. Kwa mteja yeyote uneniangalia mimi Rukaya, ile shampoo ni nzuri na Grace atabaki kwa juu kwa sababu bado inatamba.
Nakushukuru sana mtazamaji wa makala hii fupi. Naitwa Freedom Dickson Leoko. Tumekuwa tukiangazia tukio hilo muhimu ambalo limefanyika hivi karibuni kumtafuta mwanamke mshindi, mwanamke wa shoka, mwanamke fundi, mwanamke fundi wa kila kitu. Lakini hapa alikuwa akitazamwa mwanamke mmoja tu, yule ambaye anaweza kusuka mtindo wa staili ya Rihanna, na amejulikana mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nitoe shukrani za dhati sana kwa kuifuatilia makala hii fupi. Naitwa Freedom Dickson Leoko. Kwa niaba ya wote ambao tumeshirikiana nao kuandaa makala hii, nikutakie siku njema na nikusiendelea kutumia bidhaa bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania, bidhaa za Grace ambazo zinatapakaa nchi nzima na zinapatikana kwa bei nafuu. Grace Products is the way to go.
Zoazoa is the way to go.